Sisi tunataka kuambia Sifuna hivi. Sifuna, sisi tuko nyuma yako pamba tu pamba.
Kabisa.
Tuko na wewe kama mguu na kiatu, hatuwezi achana.
Kabisa.
Na kama tunaona wewe ati watakutishia wakuletee JALANG'O. JALANG'O mwenye amenona matako kama ya wamama.
Hawezi.
Bwana, msitutishie na JALANG'O. JALANG'O, wewe enda utishie wamama na matako yako.
Kabisa.
Mwanaume hafai kunona nyuma. Mwanaume unafaa kunona mahali kwingine. Mahali unaweza fanyia mtu mwingine kazi.
Kabisa.
Lakini wewe unanona matako umeshindwa na kazi. Bwana Sifuna atakuonyesha kazi ni kusema nini.
Kabisa.
Wewe umewahi ona JALANG'O na ndevu?
Wapi?
Mwanaume mgani hana ndevu?
Ah.
Bwana wewe JALANG'O, enda Airbnb ukae huko. Tunakutumia wenzako watakukujia huko Airbnb. Lakini wachane na Sifuna. Na wewe bado uko mbali sana na hii uongozi ya Nairobi. Hii uongozi ya Nairobi, wacha kujipika kifua. Kwani Wajaluo ni wangapi hapa Nairobi?
Wawili tu.
My friend, William Ruto anakudanganya. William Ruto anataka Korir arudi hapo kama mbunge. Lakini wewe haufikirii. Wewe unaona tu, oh, wananitoa wananipeleka Senate. My friend, huko ndio unaenda kuanguka asubuhi na mapema. Ile kitu unaweza fanya Jalas. Ile kitu unaweza fanya Jalas, rudi kiti ya MCA. Kwa sababu Abasi anakuja hapa, anakuja kukutandika vibaya.
Kabisa.
Mimi nataka kuambia vijana wale tutakuwa pale Kitengela, tunataka tudumishe amani.
Kabisa.
Tunataka tudumishe amani, viongozi wetu watuhutubie. Tukitoka hapo tunakuwa tumefurahia. Ndio mtajua kesho tuko na viongozi. Ndio kesho mtajua kwa kusema ukweli, hii chama ya ODM imepasuka mara 30. Hii chama ya ODM sasa imekufa. Kama ODM hakuna Babu, ODM hakuna Sifuna, ODM hakuna Orengo. Hakuna mwenye amesimama na hii chama kama James Aggrey Orengo. Orengo ndio lawyer wa hii chama. Na nani mwingine anaweza kuwa chama? Otiende Amollo ameshatoka kwa hii chama. Kwani mko na lawyer mgani sasa? Hii chama iko na lawyer mgani?
Hakuna.
Kwani Oburu Odinga, nani ndiye ana advise Oburu Odinga?
Hakuna.
Mimi nafikiria Oburu unatumia badala utumia akili unatumia makamasi. Kwa sababu wewe akili yako inakupeleka mbio na yule mtu anakuadvise kufukuza hao vijana wawili katika chama ya ODM, my friend, umepotea. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, ile kitu ulifanya ati wewe ndio unapiga simu ya kuondoa Edwin Sifuna. Mheshimiwa William Ruto, sisi tunataka kukuambia kura ya Western iko na kwa mikono ya wanaume wawili. Mwanaume wa kwanza ni Edwin Sifuna.
Kabisa.
Mwanaume wa pili ni George Natembeya.
Kabisa.
Bila hao wanaume Western hakuna kura yako.
Hakuna. Kabisa.
Wewe kaa na wale wezi uko na wao, wale wanaoa with 90 age bado wanaendelea kutafuta ndogo ndogo, hao ndio unataka kukaa na wao.
Kabisa.
My friend, sasa Moses Masika Wetangula ameoa juzi. Huyo ndiye atakuletea kura? Musalia Mudavadi, mtu mwenye amechoka, atakuletea kura?
Wapi?
Musalia Mudavadi, wewe ile kitu unaweza fanya ya maana, umekula umenona kama nguruwe. Sasa wewe unatuambia ati utatupeleka kwa William Ruto. Tufanye nini?
Tufanye nini?
Hii miaka 3 tunataka kuuliza Musalia Mudavadi, ni nini haswa watu wa kutoka Western tumebenefit kwa hii uongozi wa William Ruto?
Hakuna.
Tunataka kuuliza Musalia Mudavadi, wewe mwenye unajiita the third in command, tuambie above 1 billion yenye William Samoei Ruto amepeleka maendeleo pale Western.
Hakuna.
Musalia Mudavadi, wewe unajiita the third in command, tuambie ni barabara gani umelaunch pale Western?
Hakuna.
Unajiita third in command wa kazi gani? Bwana, wewe unatupima akili, na sisi tunataka kusema hivi, bila Natembeya hauwezi ingia Western.
Kabisa.
Bila Edwin Sifuna hauwezi ingia Western.
Kabisa.
So ile gari yenye tumeshapanda sisi tumeshakaribisha watu wameshaingia. Tumeacha Musalia Mudavadi na tumeacha Moses Masika Wetangula. Hao ndio watatembea na William Samoei Ruto peke yao.
Kabisa.
Lakini sisi kama wapiga kura kutoka pale Western hatufuati William Samoei Ruto, hatumfuati yeye. Na mimi nataka kusema hivi, wakati umetoa Sifuna, jua ya kwamba hao watu Wenye wanasema wanakusupport wako na 1.7 million na hao watu watapiga 600,000.
Kabisa kabisa. Ndio.
My friend, kama Raila Amolo Odinga ako kwa anatafuta kiti ya upresident, awajitokeze kupiga kura.
Kura.
Sembuse wewe William Samoei Ruto mwenye hautoki eneo lako, watatoka upige kura?
Atuambie, atuambie.
Sisi tunataka kuuliza hawa watu, my friend, Musalia Mudavadi waungane na Moses Masika Wetangula, waungane na William Samoei Ruto, waungane na huyu mzee mwenye anataka kuwa fumbi juzi kesho, ati wanaweza toa wale viongozi kama Rigathi Gachagua, wanaweza toa kiongozi kama Edwin Sifuna, ati wanaweza toa kiongozi kama George Natembeya, wanaweza toa kiongozi kama Kalonzo Musyoka, ati wanaweza toa kiongozi kama Fred Matiang'i.
Waambie. Waende wakae waende waende
My friend, mimi nataka kusema hivi, saa hizi tuko na wachapakazi peke yao. Angalia venye Mheshimiwa Fred Matiang'i wakati alikuwa waziri wa Interior, venye alinyorosha hii polisi ilikuwa imenyoroka hivi. Angalia William Samoei Ruto saa hii anaona huyu nani Fred Matiang'i ajui kitu anafanya. Aliona Fred Matiang'i ajui kitu alifanya.
anaona mapepo yake.
Angalia Fred Matiang'i wakati alikuwa Minister of Education, hatukupata mwana mtoto yeyote amepata mimba shuleni.
Hakuna.
Lakini angalia uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Anapea watoto wetu mimba kwa shule.
Saa hii wale watu wanapewa mimba watoto wetu wa shule ni hao polisi.
Kuharibia watoto na
Polisi ndio wanapewa watoto wetu mimba. Na nyinyi mnatuambia ndio wanaongoza hii serikali.
kabisa.
Bwana, mnatuambia nini?
Tumechoka.
Fred Matiang'i ulikuwa unapatikana umepea mtoto mwenyewe mimba hivi.
Unashikwa.
Kama chifu haja report, huyo chifu anafutwa kazi. Lakini saa hii chifu ndio wanaongoza kupeana watoto wetu mimba. Machifu ndio wanaongoza kupeana watoto wetu mimba. Hao ndio mnatuambia hii serikali ya William Ruto iendelee mpaka 2020.
Hakuna.
Haiwezi. William Ruto, it is high time pack your things and go.
Go. Aende Sugoi na
Kabla haijafika tarehe ya uchaguzi, sisi tunataka kusema hivi, kabla hatujafika siku ya uchaguzi, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa William Ruto, sisi tunataka kukwambia hivi, kabla ya uchaguzi wewe jipange, kwa sababu mko na nia ya kuiba pesa yetu kabla ya uchaguzi.
abebe Kindiki ndio bibi yake. Akili tulishampea. Aende afanyie Kindiki kwanza surgery, aongee kama mwanaume. Kwa kitanda
Hiyo kitu hamtafanya, hamtaiba pesa yetu, na mkiiba pesa yetu, my friend, George Natembeya kwa hapo kama deputy president, Rigathi Gachagua kwa hapo kama prime minister, my friend, mtasitapika, mtatapika hiyo pesa.
kabisa. Kabisa. Tumekataa. Tumekataa. Kabisa. Ndio hiyo.
Na mimi nataka kuambia hivi, hii serikali ya William Ruto, ona mtu ametoka all over from other country, amekuja na goggles, amevaa kwa macho yake, anatembea kwa masupermarket akitafuta wanawake wetu, na akichukua wale wanawake anaenda kulala na wao, anatoa video za hao wanawake, anaenda anapostia wazungu, anapata pesa.
Watatapika. Wetu. Na Ruto anakubali. Na Ruto anakubali.
Na William Samoei Ruto kama president amenyamaza.
Anaangalia. Aende Sugoi.
Mheshimiwa William Ruto, you are chief in command. Amrisha huyo jamaa ashikwe na kuwa prosecuted na aletwe hapa Jacaranda, anyongewe hapa Jacaranda.
Kabisa.
Mtoto yetu anaitwa Ndunda alikuwa anataka kunyongewa huko. Kwa nini pia sisi tusichukue kamoja tunyongee hapa?
Kanyongea hapa Jacaranda.
Na mimi pia nataka kuambia wasichana wetu, muache kuwa cheap zaidi.
Tumechoka.
Wasichana wa Kenya muache kuwa cheap.
Hatuna kazi.
Wasichana wa Kenya, ati mkiona mtu mwenye rangi tofauti na mtu wenu mnakimbia mbio kwenda kutoa suruali.
Kazi. Maisha imetufinya na Ruto.
Mimi nataka kusema hivi,
Ruto ametufinya.
Mheshimiwa William Ruto, wa mama ndio hao wanapiga kelele, wanasema umeufinya na maisha, ndio maana wanakimbia na hao watu wengine.
Tumefinywa na maisha. Watoto wa bwana zetu na marisasi.
Uza kabisa usipotupea kazi.
So mimi nataka kusema hivi, watoto yetu, wasichana yetu wale wanatoka hapa Kenya, tafadhali mkiona yule mtu anatoka nje ya nchi, sababu atakuwa na ngozi nyeupe, huyo mtu amekuletea ugonjwa kutoka huko anakuja kuisambaza. My friend, huyu mtu yani ati ameenda kwa hoteli amechukua mwanamke, ameenda supermarket amechukua mpaka kwa kanisa. Ndio nawaambianga kanisa hakuna Kenya, mnasema kanisa ziko. Kanisa ziko wapi?
Ni kazi hatuna, tunataka
My friend, watu wamejificha kwa kanisa na hao ndio washerati wakubwa.
hatuna kazi.
So mimi nataka kusema hivi, kama wewe unajua Ya kwamba unaweza tolewa kwa kanisa kwa sababu umeona mtu ako na rangi tofauti anaenda kukukula na unajui huyo mtu anatumia nini. Wasichana wetu tafadhalini, sisi tunawaomba simuchukue tu wanaume wenzenu hapa wenye wanatoka hapa, tukule shida zetu.
Ruto alitunyima kazi, wacha kutafuta wanaume. Ruto alitunyima kazi.
Mheshimiwa William Ruto, empowerment kwa wanawake lazima wapee. Hao wanawake waache kutangatanga na wanaume. Hao wanaume saa hii ona venye video zina trend.
Hatuna pesa.
Watoto wetu mnatuuza.
Tumechoka.
William Ruto, sisi message yangu ya mwisho kwa Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Kithure Kindiki na Murkomen na mahakama yetu ya Kenya na DCI. Mimi nataka kuambia DCI, kama hamwezi investigate huyo mtu ashikwe, msiwahi investigate mtu mwingine.
Kabisa.
Kwa nini mna investigate watoto wenu wenye mmezaliwa na wao kwa nchi yenu, lakini hamwezi investigate mtu kutoka nje ya nchi? Mnakula mlungula. Muache kukula mlungula. Nyinyi DCI, wacheni kukua corrupt. Nyinyi ndio mnakula pesa ya watu, mnaacha kufanya investigation.
Kabisa.
DCI lazima ifanye investigation na iweke huyo mtu ndani mara moja.
Kabisa.
Kabisa.